Angalie mambo ambayo unatakiwa kuzingatia kabla haujaanza kutumia dawa za ARV, dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Hizi dawa zinaweza zikatumika na wagonjwa wa HIV, lakini pia zinaweza zikatumika na wagonjwa wa homa ya ini, lakini pia zinaweza zikatumiwa na wagonjwa walio katika riski ya kupata haya maradhi, lakini vile vile zinaweza zikatumiwa na watu ambao tayari wameshajiexpose kwenye mazingira ya HIV. Kwa maana ya kwamba hapa inaweza ikatumika kama PrEP na hapa ikatumika kama PEP. Bila kujali unaitumia katika mazingira gani, mambo yafuatayo unapaswa kuyazingatia kwa umakini kabla ya kuanza dozi ya dawa hizi za ARV. Jambo la kwanza ni matumizi ya pombe. Matumizi ya pombe. Kama unapanga kuanza kutumia ARV, aidha ni mgonjwa ama kwa lengo la PEP au PrEP, hakikisha haunywi pombe. Hizi dawa na pombe ni vitu viwili tofauti. Pombe inaathiri kwa kiwango kikubwa sana ufanisi wa hizi dawa. Kama mfano unatumia kama PrEP au PEP na unatumia sana pombe na unakunywa hizi dawa, zinakuwa hazina msaada wowote, unaweza ukapata maambukizi kirahisi na ukabaki unashangaa kwa nini umepata maambukizi ili hali ulikuwa unazitumia hizi dawa kama PrEP. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kwamba hautumii pombe. Jambo la pili ni kumaintain uzito wako. Hakikisha uzito wako uko katika kiwango ambacho ni sahihi, kwa sababu unapokuwa na uzito mkubwa unapunguza ufanisi wa hizi dawa, lakini pia hizi dawa zinakusababishia wewe kuwa na uzito mkubwa. Kwa hivyo kama una uzito mkubwa ukaanza kutumia ARV, unaweza ukaongeza tatizo la uzito likawa kubwa zaidi na ukajiweka kwenye mazingira mengine ya kupata matatizo kama kitambi. Unaweza ukapata matatizo kama type 2 diabetes, lakini pia unaweza ukapata tatizo la insulin resistance ambalo linaweza likaambatana na mambo mengi sana, matatizo mengi sana ikiwemo matatizo ya moyo. Kwa hiyo kabla hujaanza kutumia ARV kwa lengo lolote lile, aidha ni PrEP, PEP au kama tiba au kama ni hepatitis, hakikisha unazingatia mambo haya. Jambo la tatu, hakikisha hautumii dawa nyinginezo kabla ya kuanza kutumia hizi dawa, hasa kama unaenda kuomba dawa hizi kama PrEP au PEP. Hakikisha unamuelezea mtoa huduma ikiwa unatumia dawa yoyote, na hakikisha unazitaja ikiwa unatumia dawa kama metformin, dawa kwa ajili ya sukari. Kwa hiyo kama una matatizo ya kisukari na tayari unatarajia kuanza hizi ARV, basi ni moja kati ya dawa ambazo zinaingiliana kwa kiwango kikubwa sana na hizi ARV. Kwa hivyo inabidi utoe taarifa mapema ili upewe ushauri na namna gani ya kutumia hizi dawa za ARV ikiwa tayari unaendelea kutumia hizo dawa nyingine. Lakini pia kundi lingine la dawa ni corticosteroid. Corticosteroids. Hizi dawa sio nzuri sana unapotumia ARV kwa sababu zinashusha kinga ya mwili. Mfano wa hizi dawa tunaziabuse sana ni prednisolone. Prednisolone ni moja kati ya dawa katika hili kundi ambazo tunazitumia sana. Hii dawa sio salama, inashusha kinga ya mwili, na lengo za ARV ni kuongeza kinga ya mwili, kuongeza ufanisi wa kinga ya mwili. Kwa hiyo unapotumia hizi dawa unapunguza ufanisi wa ARV, na ile target yetu ya undetectable ni sawasawa na untransmittable. Kama havionekani maana yake haviwezi kusambaa, inakuwa inafeli kwa sababu haufuati hizi taratibu. Na jambo lingine ni kuzingatia guide au maelekezo ya mtoa huduma atakayekuhudumia. Hakikisha unafuata taratibu, maelekezo na principles zote za matumizi sahihi ya hii dawa. Hakikisha unatumia kwa wakati, tumia kwa wakati. Hakikisha unatumia, unapata lishe kamili. Hakikisha hauna matatizo mengine ya afya. Namaanisha kwamba kama una shida yoyote ya kiafya, hakikisha unaitatua kwanza, ama toa maelezo kwa mtoa huduma atakayekupatia dawa kama una shida fulani, ili akusaidie kukupatia dawa ambayo ni sahihi zaidi. Mtu anayetumia ARV, dawa nyingi sana zinakuwa zina changamoto kwake. Kwa hiyo kuwa makini Kama unatumia hizi dawa kwa lengo lolote lile, aidha ni PrEP, PEP ama tiba, au kama una hepatitis, hakikisha unafuata taratibu na guideline au miongozo yote ambayo inatakiwa, ambayo itakusababishia wewe kutumia hii dawa katika namna ambayo ni nzuri na kufikia lengo la U sawa sawa na U. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.